Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Pata kitu unaingia kwenye uwanja wenu wa kujidai, jamaa kakasirika, hataki. Kesho habari utakuta mtaa wa tatu, sijui kalogwa yule aruki. Tuseme la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah. Hii sio sifa ya ndoa, sio. Kwa hiyo ugomvi kati ya mke na mume unaishia wapi? Chumbani. Hata kama mlikuwa mnapigana ngumi, hawa wapo hawa. Bi Aisha na Bwana Mtume Muhammad walishawahi kugombana, ikapita hata fulani, Bi Aisha kakasirika, anamwambia kwamba, anamwambia mumewe ambaye ndiye Bwana Mtume Muhammad, anamwambia ile aliwezekana, nataka tulipeleke kwa baba ili tulipeleke. Kweli wametoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na mkewe Bi Aisha wanakwenda kwa baba mkwe ambaye ni Abubakar. Wanafika pale na wazee wengine wakaitwa, zinasikilizwa kesi. Baada ya kusikilizwa kesi, Bi Aisha ndo kaanza kuzungumza yale maneno alozungumza tu baba yake Aisha pamoja na wazee waliofika pale wakaona kabisa kwamba Aisha ndio kakosea. Wanamwambia kwamba wewe, baba mtu anamwambia sasa, Abubakar anamwambia mwana, wewe ndio umekosea na hiki ulichofanya umemdhalilisha mumeo. Sasa hapa uondoki mpaka upate adhabu, na adhabu yenyewe tunakutandika bakola hapa mbele ya mumeo. Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyuka akasema, swala la kupigiwa mke wangu mimi sitaki, hapa apigwi mtu. Bi Aisha pepe anabadilika na kumbe mimi nilijua babangu ndo ananipenda sana, kumbe mume wangu ndo ananipenda kuliko wote hawa. Tuseme la ilaha illallah. Kwa kulumbana kupo ndani ya ndoa, kugombana, kupishana kupo. Nini kinatakiwa kifanyike? Haya ni mambo ya kuongea watu wangapi? Wawili ndani, labda iwe imefeli sana, lakini mambo madogo madogo mnayazungumza. Hata kama leo kuna wanawake wengine wana hasira. Mimi mama yangu Mzalamu, tuseme la ilaha illallah. Tabia za Wazalamu mimi nazijua. Tuna vituko vituko kidogo upande wa mamani kule. Kama wewe Mzalamu utanisema sema inshallah, sema inshallah. Naweza ukamuuliza umerudi nyumbani, mwanamume unamuuliza mke wangu vipi? Vipi hiyo vipi? Mke wangu sina kuuliza tu, na mimi si ndo nimekujibu. Sasa mke wangu usipunguze sauti nyumba nzima. Unataka sasa ndo nimetoa sauti ili usikie. Sasa zungumza taratibu hivi. Mke wangu anapiga la mlango pi, mke wangu vurugu za nini? Hiyo ndio hulka yao. Sasa wewe ukiwa katika hali hii na mtu kama huyu, unatakiwa wewe kwanza uwe nini? Uwe mpole, kuhakikisha kwamba unamshusha mkeo. Lakini imefika pahala mpaka mmeshikana pupu chini, watu mnahangaishana, ghafla mlango unagongwa. Ndoa inataka muache ule ugomvi, mkae kwenye kiti, mwanamke anaenda kufungua mlango, kile kitendo cha wageni kuingia, hata kama jasho linawatoka, jamani vipi? Mbona jasho linawatoka? Mnasema kuna panya mmoja anatusumbua sana huyu. Mke wangu alikuwa anapita kule, mimi napita huku. Tuseme la ilaha illallah. Wageni wanaandaliwa juisi, mwanamke anaandaa juisi moja tu ya kunywa na mumewe, anakunywa kidogo, anamnywesha na nani? Na mumewe. Wageni wakiondoka tu, mwanamume akichukua juisi kupeleka kipepsi, ngumi zinaanza tena. Tuseme la ilaha.